Tunayo magazeti mawili yaliyoandika habari za kimichezo ambalo ni gazeti Mwanaspoti na gazeti Champion kwa Jumamosi ya leo, na mengine matano yaliyosalia yameandika habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, ikiwa ni gazeti Habari Leo, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Zanzibar Leo, Kwa Ukweli na Uwazi, Mwananchi pamoja na Mtanzania, Fikra Kinifu. Tukianza na magazeti yaliyoandika habari za kimichezo, gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele kwa siku ya leo limeandika surprise Simba yafanya usajili wa kushtukiza, Aveva achekelea. Ligi Kuu England, mechi kali leo Jumamosi ni kati ya Newcastle pamoja na Arsenal saa 8:45 mchana katika uwanja wa St James Park. Lakini kutakuwa na michezo mingine ambayo itaendelea pia, na baadaye mida ya saa 11 jioni Aston Villa watacheza na Sunderland katika uwanja wa Villa Park. Mechi nyingine za Ligi Kuu England leo Jumamosi ni ratiba pia Chelsea na Crystal Palace, Liverpool na West Ham, Tottenham na Everton. Lakini kuna tetesi za mastaa, Van Gaal sasa amsaka Brazil Anderson, ni habari inapatikana ndani katika ukurasa wa 11. Tambwe awapa dili Simba, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili ukurasa wa mbele, ikipatikana ndani katika ukurasa wa pili. Wenger aambiwa hachomoki. Du, kila mchezaji Yanga sasa lazima afunge bao. Ni habari hizo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika asubuhi tu kitu chwa chomoa chomoa na wewe. Ina habari picha hapa ikionyesha uhondo wa ndondo, mashabiki wa timu za Keko Furniture na Makumba FC wakionyeshana manjonjo yao kwenye picha tofauti. Hii ilikuwa katika pambano la timu za robo finali ya Sports Extra Ndondo 2015 juzi Alhamis, Keko Ilala Keko ambapo ililala kwa bao 1-0. Picha zinachekesha kweli kweli na namna ambavyo imeandikwa. Surprise Simba ni habari katika ukurasa wa pili. Wa Bongo wameshindikana kabisa katika dakika 90. Prisons ya tua Dar es Salaam, Seseme na Toto. Mzungu lazima akae na du, kila mchezaji Yanga sasa lazima awe mpachika mabao. Ni habari hiyo katika ukurasa wa tatu ikiwa na picha ya kocha wa timu hiyo Hans van der Pluijm na Tambwe awapa dili Simba, Mwalianzi awatengea mshindwe wenyewe. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti umeandika msikie huyu adai Cavani anaenda Arsenal, Neymar Trafford mwakani, na habari picha inaonyesha wachezaji hao. Kuna orodha hapa ya washambuliaji bora wa Amerika Kusini na Ulaya ambapo Lionel Messi ni Barcelona na Argentina, Neymar Barcelona na Brazil, Sergio Aguero Manchester City na Argentina, Edinson Cavani PSG na Uruguay, Radamel Falcao Chelsea Colombia, Luis Suarez Barcelona Uruguay, Alexis Sanchez Arsenal na Chile, Gonzalo Higuain Napoli na Argentina, Jackson Martinez Atletico Colombia na Carlos Bacca AC Milan Colombia. Hilo ni gazeti Mwanaspoti. Tukitazama gazeti Champion katika ukurasa wake wa mbele asubuhi ya leo limeandika beki Yanga akatwa TFF, uongozi wa pagawa, kocha Atletico ashangazwa na Stars Uturuki, Kerry awahenyesha wachezaji kwenye mvua, Taifa Stars yapigwa na Libya. Ligi Kuu England 2015-16, mechi za leo Jumamosi ambazo pia nimekutajia, na ratiba hii inapatikana pia katika gazeti Mwanaspoti ambalo tumelitazama na zikipatikana ndani ya gazeti hili katika ukurasa wa tatu. Tukiingia katika ukurasa wa pili umeandika Kerry awahenyesha wachezaji kwenye mvua, Mzungu Simba atangaza wiki mbili za hatari, Chuji aanza na mkosi, Mwadui FC nje wiki mbili, na kuipeleka Twiga Zanzibar haitoshi, mechi za kirafiki ni muhimu zaidi. Ni habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mchumba wa Tonto akombwa kila kitu, ni habari hizi kutoka kwa mastaa wa nchini Nigeria. Tetesi Neymar Barca, wababe wa England mzigoni tena, aina ya wanaume wanaomfaa mwanamke mpenda maendeleo, ni habari pia ambayo inapatikana ndani ya gazeti hili katika ukurasa wa 19. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Champion umeandika wababe wa England mzigoni tena. Kuna nukuu hapa, Ronaldo anaongoza ndege la vita baada ya kutupia kambani mabao 29. Wenger amvaa beki wa Manchester United. Ni habari hapa katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Champion ikimuhusu kocha wa Arsenal Arsene Wenger ambaye amekuwa mkali baada ya kukasirishwa na kitendo cha wachambuzi wa soka kumshambulia kwa kumzungumzia vibaya yeye badala ya kuchambua mchezo wa soka. Hilo ni gazeti Champion likituhitimishia uchambuzi wa magazeti yaliyoandika habari za kimichezo asubuhi ya leo. Tukiingia katika gazeti Habari Leo, ukurasa wake wa mbele limeandika Mwakyembe aibua upya Richmond, asema kosa la jinai halina ukomo, aahidi kuweka wazi yale aliyohifadhi. Habari picha inamuonyesha mgombea wa urais wa tiketi ya CCM Dr. John Magufuli akihutubia mkutano wa hadhara katika viwanja vya Luandanzovwe jijini Mbeya jana. Na Magufuli, neema ya nchi inaviziwa na wabaya. Awataka Watanzania kuwa makini wasikubali iporwe. Ukawa leo Jangwani ni habari pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Wawili wauawa kikao cha usuluhishi wivu wa mapenzi ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Na yaliyomo ndani, kufuatia ajali ya moto, Rais Jakaya Kikwete atoa pole kwa familia iliyopoteza watu 9 kwa ajali ya moto. Ngumi utata ni mwanamasumbwi Thomas Mashali anayetazamiwa kuzichapa leo akacha kupima uzito. Ni habari katika ukurasa wa 32. Tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika Ukawa leo Jangwani, inatoka katika ukurasa wa kwanza. Mwakyembe sasa aibua upya swala la Richmond, neema ya nchi inaviziwa na wabaya. Na ukurasa wa tatu umeandika WHO yatoa dawa fedha kudhibiti kipindupindu, Samia kuanza kampeni Dodoma kesho, EU kutuma waangalizi wa uchaguzi 128 nchini, na umeiona hii akizungumza Balozi Mulamula. ACT kusimamisha wagombea 219 ni habari katika ukurasa wa tatu. Na ukurasa wa nne umeandika wawili wauawa wakati wa usuluhishi, rais atoa pole vifo vya watu 9, wagombea washauriwa kuzungumza hoja, TBC1 ya onywa. Ukurasa wa tano, asasi za kemea lugha za kuudhi kwenye kampeni, wasafisha mitaa kupambana na kipindupindu, hukumu kesi ya mmiliki wa St Matthew Jumatatu, na saratani ya matiti kupimwa kisasa Dar es Salaam. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Habari Leo umeandika Msenegal kikaangoni Simba, Mashali aingia mitini kupima uzito Dar es Salaam, club ligi kuu za banwa mikataba ya wachezaji, na Twiga Stars kuanza na Ivory Coast ni habari katika ukurasa wa 31. Na mechi za ligi kuu England leo ni habari pia ambayo tumeona ratiba yake katika magazeti yaliyotangulia. Tukilitazama gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, katika ukurasa wake wa mbele Jumamosi ya leo limeandika hapatoshi. Lowassa, Maalim Seif, Duni, Mbowe, Mbatia, Sumaye kutema cheche Jangwani leo. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili na watatu, na habari picha ikimwonyesha James Mbatia, Maalim Seif, Edward Lowassa, Juma Duni Haji na Freeman Mbowe. Magufuli akauka sauti ni habari katika ukurasa wa tano, ninapatikana mbele katika gazeti hili. Majambazi ya ua ndani ya daladala ni habari katika ukurasa wa tano. Twiga Stars kukata utepe na Ivory Coast ni habari katika ukurasa wa 24. Tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili na watatu umeandika hapatoshi, ni habari hiyo ambayo inamuonyesha mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya uzinduzi wa kampeni kwa vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa, Deogratius Munishi akizungumza na waandishi wa habari jana katika eneo la Jangwani jijini Dar es Salaam watakalofanyia uzinduzi huo kuhusu maandalizi yao. Wahaha kuhuju